Ya bai.
Mwana moto shenyeke moto nyuma.
Kampuni ya Airtel sawa ya maneno.
Mzee cha ono mcho
Ila iti.
Mzee.
Wala mpakiji sawa.
Wabonjomba wanjombali. Mbato bambima ati ano bole wa kwanza.
Ni abele. Moto ane cho kile kibwana.
Mto wambima ati ano.
Hata ngo ungwa mwenyewe ado basi. Na wachilabwe.
Iyo nga.
Okanisa to shina olo kanisa yani bini shungo ya byanyu njolo yelo. Bila bila tunda saa 5.
5.
Saa 5 saa china chibi yani ingo ya wadi bino. Baba ni bato nyuma.
Kazi ya Bwana ufanye kwa moyo.
Kwanza mama Frank ale bachela.
Kusukuma wala kubembeleza.
Swali anabo karto wa sabuni hapo.
Kashenye kengi o no sa ke. Ah kundele wa ba ka ko. Okay, kenge abana. Ino shi. Ena balongo nyuma mangalo ena bakere.
Hapana yo nyuma manga.
Ah oui.
Sako mapokesha ingano.
Ile ya sake.
Emo toto kasako yopokesha ngano.
Lakini kasako sivile sawa. Shuti kubaba.
Aye TV eso shi aita no no se.
Mbele to mbele chapo ni mwana ni destari Ni wasenza.
Ele chapo.
Sasa shuti kidogo. Ashika na nde tayari.
Shikala ile.
Tere wapi?
Washikala na ile yani na mzee ya na ile.
Ye. Kwanza nonge ai wo pona.
Ngeno michiko yose mwe.
Ili bila haki yake. Yaani batio. Yaani bila hiyo baba.
Eno michiko yose mwe yo safari
Oto wa kanisa. Iyo toshile na programme ni buyo shichwe ano acho acho ya bichi. Masa china.
Ndamo tonda bino. Obio jano. Jano. Ore. Baba acha kuzo kufunga wanjo.
Aingela mahosa. Kaleka kaleka. Soe soe.
Tusaidiane mizigo. Mkie tusaidiane mizigo. Hapa mwelekee tusaidiane mizigo huko. Hamwezi. Angapi? Ya kwa tusaidiane. Twende huko. Wewe nani wewe? Wewe msikii lakini. Mbona msikii huyu? Tuikale kubiti sasa, ile vitu tulikuwa na ikala, tuikale kubiti. Tuikale kubiti, tuikale kubiti. Tuikale kubiti.
Kila mtu anake nafasi ile ya heshima. Baka
Tuikale kubiti sasa, ile vitu tulikuwa na ikala, tuikale kubiti. Tuikale kubiti, tuikale kubiti. Tuikale kubiti.
Kila mtu anake nafasi ile ya heshima. Baka
Bawili bawili wale viongozi kila kibanda. Papa nani heshima leo? Bawili bawili kila kibanda, yani watu 10 juu tuwaiwai. Wa sabuni, wa mchele, wa bunga, kama na ingine nini? Na mimi na bi na mwe tuko naona hiyo. Sasa swali kabla ya kwanza. Hii makopo yetu ya plastiki mwewe mnaanza biashara ndo kilo. Eh? Mbili ndo kilo. Unaona sasa vile mnataka. Mikono ya plastiki hivi ya magamba magamba.
Tike. Ni vikombe ngapi? Mwe mnazoea uchuruzi, mnatuambia kilo moja ni vikombe hivi viwili vya plastiki vya magamba, si vile? Haya, wenyewe wataenda kupokea ni mwenye kuitwa mwaminifu. Muwe bangapi? Muwe bangapi? Bibi na bwana na watoto wa kukomala, kama wote uko waaminifu 10 kwenu, mwe wote mtapokea. Cha pili, mwe ndio mnataka husika na kugawa, sisi ni macho yetu. Kwa hiyo hatupendi vya bundugu vya bunini papa, sio niangushia kingine hapana, vya watu wa kanisa. Okay. Uliza.
Haleluya. Kwa yule ambaye ameshapokea atakuwa na alama gani? Kwa yule ambaye atakayekuwa ameshapokea atakuwa na alama gani kwa kujua kwamba huyu aishapokea?
Ndio macho yetu. Ndio kwenye sisi tuko sasa pale.
Markere papa.
Na mwenyewe akuingia tunajua. Mwenyewe tu akuingia hapa anajulikana. Acha kwa haleluya. Japokuwa shetani hakosi kabisa. Eske saa watu ya Mungu tunaweza fanya si akili ya papa. Ndio baba upokee. Tena tena uprikole uje upokee. Sasa papa wewe ulikuwa mkanisa. Wewe uliingia mkanisa. Alikuwa alafu baba alikuwa mkanisa na tu wewe. Wewe ulikuwa naye pale. Siko naona. Kwa hiyo wewe hata ukuingia utauliza tu ulikuwa sehemu gani watakukamata. Vitu vingine tunakuwa kwa na aibu. Kwa sababu mchele tuanze kama kanaki. Okay. Mwalimu, bo. Tunasema hivi. Basi karibu. Bo, tuanze fungula bwana. Bakurekodi weko hapo vitu vya watu kila watu wanaambia. Tunaona wanaanza rekodi. Tupokee na adabu ili viingie vizuri.
Adamu bora mfuate jinsi vitu viko.
Yaani vikitoka.
Mapokezi tusikizane. Mapokezi yetu tunaanza sabuni mtu. Sabuni mhesabu tuliambiwa ni ya kila mtu, muti huu moja moja moja. Sasa kama itapelea, kama haitapelea ni kupiga simu tu. Lakini tuliambiwa sabuni muti huyu moya kwa mtu. Amena. Hakuna na vipande. Ukaambiwa bunga ni bakuli tatu. Lakini jua kuone vinaweza cheza, tutaanza kwanza na bakuli ngapi? Mbili mbili kwanza. Tupokee kwanza mbili tuone kwenye tutaishia. Unga bakuli mbili. Haya, mchele unasema kabla sienda napandisha kilole ya nini mama? Hivi hakuna shida hivi. Okay, tunaenda na mchele. Mchele tutaenda na hivi vitatu vitatu. Yaani mtu moya mwaminifu moya, hivi vingapi? Vitatu. Ndio vile kwanza tunaenda. Kama kutakuwa nyongeza na vingine tutajua. Tunapenda kwanza tujue idadi. Amena. Sasa tusikie saa vizuri. Kila mtu eko na wai. Kwa hiyo tufuate utaratibu, tutaenda ba kwa ba, mistari kwa mistari, upande kwa upande. Uvumilie, na sisi tuko na maneno lakini tunaivunja hivi. Tuvumilie. Sasa ili kuwahi, wakati tunabeba ba mbili au ba moya, ile ba mnakuya moja kwa moja, msikalie tu kwa mtu moya. Tosha babu ya wawili wawili. Kwa hiyo michele unafika kwa mchele huko unabeba, kwa bunga unaenda, kwa maharagi kwa sasa mngejipanga tosha babu, mngejipanga bien. Ili watu wajue tunatoka desordre. Maenda habari kule nani? Kule usibane, kule ni watu wako naenda. Sofu tu tuikale kwa mlango, mtu akisha toka usiingie mwingine. Nasema wewe kama wewe hata wewe usikale mlango kwa wewe. Okay. Tunaanza huku. Tunaanzia huku, tunabeba viti viwili. Wewe uende kwa mlango na wewe naye kwa mlango. Mtu akishatoka asi. Twende huku, twende. Mama wewe kwa watu, unaona vile mnaanza, twende. Twende, twende, twende. Maharagi viwili viwili. Subiri kwanza, simu iko hapo baba, simu. Maharagi ni gani? Kilo moja viwili eh. Sukari kimoja kimoja kwanza. Kimoja kimoja. Sukari kikombe kimoja. Naenda kimoja. Endelea kurekodi bwana.
Baba alienda. Baba alienda.
Baba, subiri. Msubiri kwanza. Samahani sana tumepitiwa. Samahani kwanza. Samahani kwanza, ni mambo ni mengi.
Ule si ndio ulikuya na bamoto.
Haleluya. Kila mtu anatafutia vyombo sababu kutoka walitoka. Kweli kama huna chombo, weka shati, weka kikwembe. Tuisha sema Tena turudie tena.
Mwende nje. Mwende nje, mwende tena nje. Mutoke nje. Batoto.
Baba, nimebanwa na mambo mengi, nishakuwa vikao na mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo muongee, mtaniambia. Muongee tu mtaniambia baba, niko kanisani.
Kama mko pamoja kwa tatizo gani? Kama mko pamoja kwa tatizo gani? Ndio ile ndio nikawaambia lakini kuko na viongozi wewe ili waongezewe juu Mungu anasema mnamuita nani mnawaongezea ongezea na kilo na habari kwa nasikia huku inasemwa hivi huku wakipokea sebo tutakaribia mwikosi. Mimi sisema tuenda labda hii message ni kwetu kubarepresenta labda alisema kwa barafiki wetu nao mimi na wao kisha swali itauliza walipokea ngapi ngapi? Unaona? Ndio lakini nakwambia sio ndio mchele tulipokea kwa watu wanaandika kwa
Kilo.
Kilo usiweke bila kilo ya mchele itafunga watu kilo 3 kilo ngapi? Nasema nipatie nguvu. Bachunga hapa ile maisha enda. Wote bachunge kwanza, wapite kwanza hivi.
Ala.
Ndio vile mnasema.
Ah. Unacho kufikira ile.
Usikuwa ndani yetu haya.
Tunge na
Wende kazi.
Bakesi ntempatikana. Lopa ongale chai. Tate simu. Uko wapi? Rasta yuko hapo.
Hapa kumakanaki bunaisha anza.
Eh? Mpe simu.
Kumakanaki bunaisha anza tena. Aba baba pata abata kuya tena mara moja. Ule mwali pita huko isha mwangalia isha
Kichwa shocks pia na wakilana kino nkabila cho. Kino shabo kichwa shocks. Ubongo abesi mutemo pocket temo patikana. Kimopike ne kimopikela ine ine. Ochitabere kino cha yana ya bibyo. Ah. Na ocho Robert yale yao. Umuntu mina namba tatia kale apikere tia kale banja na bakesho banje banda menti angalo bakapa mission mbele.
Ulibakia ngapi?
Pesa chapu pale haraka haraka pale. Pale mnakuuliza.
Na pale bebiko na gawa
Pale
sie njo ba responsable tunakataa kukamata ndio kwa maana responsabilité. Sio wataanza sema unaona iko mingi muongeze kwa njo bata.
Ni mkanisa humu. Peko naishi viumbe vingine hapo ika kusema sema uchafue chafue watu tu. Haya, habari ni hii. Mwenye alitusaidia msaada akasema Bakristo walipokea, nilisikitika ndugu yangu nao hawakupokea. Mwenye alitusaidia msaada ni mama Sangani Kashindi, ndo wa kwanza. Huyu mama alitokea hapo Nyarugusu na mumwili tumu alikuwa anaingia mu station yetu ya Beheri pale O1. Ndo akasema na yeye asaidie bandugu yake. Lakini pamoja na hiyo papa wake naye papa Kashindi Sangani akupenda bibi aende peke. Ndo akasema basi nyumba yote tusaidiane. Kwa hiyo na bibi na bwana ndo bali tusaidia msaada. Haina mbaya, yako nafanya sawa, nabeba huko anabeba. Ah, hapana. Yako na kwepo huko huko. Kuna tuba batu. Hapana, peko barriere pale. Hapa peko pa wewe nakwambia mtu asiingie huko, si vile? Papa ule anatoka tena wapi ule anaingia huko? Nani? Angala anapokea. Si ni mzazi ule angala anapokea. Papa, asante vile ndio tunaendelea.
Basi tusaidie kabisa. Watumishi wako hapa wanaenda wanakwenda.
Pamwele. Tumate ingine ya bunga huko masani.
Ngololo. Asubiri tu hapa hivi. Haya ndio vile msikie habari ya pili. Msikie habari ya pili. Leko naweka fujo. Habari ya pili. Bunga bukikuwa kiloko. Ukikosa bunga maana yake watakuongezea kumchele. Kama unakosa bunga, bunga buko nataka kuwa kidogo. Ukikosa bunga wanaongeza mchele, usiseme sasa nilikosa bunga. Sawa?
Mama, kama ushapewa usiingie tena humu.
Haya wanasema hivi.
Mama, ushapewa. Ukiwa unaingia kule. Mama, ushapewa. Aingie. Tunahitaji punguke hapo ndio tunapenda. Ukitoka nje.
Mama yako wana wewe uende pelekana utoke. Pelekana na utoke.
Unamaliza?
Ili mtu mtaki ubiri Mungu, yani mtu aibwa enu aibwa enu lakini boshi imenda ono mtu msaka mstari kama na ntibuno abo mjambo sawa
Mtwani mwanamke huko na huko na huko.
walenge mtubu fulani sawa aibwa.
Hapana, huyo simpe. Baba Fumbe. Baba Fumbe. Hapana, usimupe. Usimupe, usimupe. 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 Usimupe.
Fanya haraka. Hapo ndio ufanye shapu kabisa. Hapo kabisa. Sasa muuma lyombo ndo kuna kumaliza huko.
Usiende bila kuniachia ya mama. Unajaza. Mwanze kuya kumashilo na mafundisho. Njo tuone siku ya pili kumafundisho mkose. Njo tutamivuta.
Hapana nyie kweli. Yeye mnawakia pale.
Asante sana.
Wewe nikala kumstari.
Unaona? Ule ni mwaminifu. Kisha watoto tena wakule yeye tena na.
Aba biko bawili aba. Aba biko bawili aba.
Kuya baba. Ah, mwana uko na mwache basi. Sasa mko mbili kutana.
Msubiri sasa. Msubiri tu mkamate kila kitu pamoja. Huko kamate viwili kule tena kukwe viwili.
Msimame, simameni mama. Wewe wote uliko pale mjipange juu vinaisha hivi. Nataka ni wewe ungechukua simu imo jipange sasa. Hii sabuni ni ya nani?
Wewe uko na nani?
Na maharage. Ndio. Na mama. Kama utapewa mna
Wile.
Mateni na mafuta. Yego, ema yego no yego. Oleno yuwe siyangu mnatunga mno. Ndonga na pia nankambi ndonga. Akina nje ya kambi.
Nashaba imani na mchezo na wasana bibi mumo tenga.
Sasa betu mwana na uno mwana. Ele kumwana ni uno mwana akabile.
Nyie mtingiziki mbona? Mama, nyie mshakuwa na kikombe kimoja tu cha kupiga maani, sukari. Sukari imesha. Kwa kama tunao sasa sukari, ni njoo tunao. Je, na wale sasa sana sukari. Tuone. Lakini hano watu tuswawa sabonge.
Anu tale ruto yekale kale bo yoto gare. Dali yoto era. Mtu wewe binanji bebe enchebe. Ya mtu binanji. Basi mwana ni kwa sababu baada ya msiwa baongeza ende kombe.
Sasa kule nikaikala hivi. Beba hata
Ile hatupende vile tena. Tia pale.
Hapana vile. Mambo ya raporo. Hiyo ni mambo ya raporo.
Wapatia wengine.
Sukari inaisha. Sukari muongezee kwa moja. Kopa moyo waambie kopa moyo. Ewa, ungetoka kwanza nje ufilme vile watu wanatoka na mizigo. Ongeza bwana, wewe ndio. Haya, twende sasa. Kama tushapokea twende nje. Bado haya sasa. Bon, mwe sasa twende kwanza mubebe selo idadi ile iko nakuwa kwanza. Na mwe mulifika na wewe ushauri yako eh? Eh? Toka kwanza ili tujue kwanza idadi. Ewa, bado kwanza papa, nani? Mwe betu ligawa. Eh? Betu ligabula. Betu ligabula kwanza huko.
Wewe ushapokea.
Betu ligabula, supite kwanza ataenda aligabula.
Uligabula.
Sawa, aisha pokea na shida. Hawa ndo waligabula, eh? Haya. Unasema nini juu ya mwenye alituma vitu vyako? Hebu toe sauti, weko na beba. Kwa msemaji mmoja papa sema. Haya wawili. Eko na beba sauti. Mwe ndo mmegabula, mnasema nini juu ya mapokezi vile ilienda na changamoto ilijitokeza, museme.
Haleluya. Sawa, cha kwanza tumeshukuru kupitia msaada ambapo ndugu yetu mwaminifu Mama Sangani Kashindi aliyefanya kazi ya kutusaidia si waaminifu, pamoja na Mkristo baba yetu Kashindi Sangani kwa msaada ambaye aliotoa kwa ajili ya kusaidia waaminifu. Ila ijapokuwa changamoto ambayo ilionekana hapa ni ukosefu wa sukari ilionekana kuwa ndogo na maharagi, lakini kwa mchele, sabuni, mambo yameenda sawa sana kawaida. Pamoja na unga vile vile, ilikosea. Na tunashukuru sana kwa Mungu azidi sana kufanya kazi ya kukuwezesha ili siku nyingine uwe na shauku kama hii ya kusaidia waaminifu wenzako Kama vile baba yetu Mkristo kusaidia sisi waaminifu kama vile watoto yako. Ile tunashukuru Mungu azidi sana kukupatia nguvu na kubariki kwa kazi yako ambayo unaitenda. Haleluya.
Najua kwamba hiyo aliyoiongea ndugu yangu hiyo inatosha, ni kuongezea tu kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu mwaminifu na baba Mkristo ambaye alijitolea kwa njia moja au nyingine kwa hali na mali kuisaidia kanisa ndani ya kambi ya Nyarugusu. Nikisema kanisa na maana station zote ambazo zinajumuika ambazo zinapatikana ndani ya kambi ya Nyarugusu. Tunasema kwamba tunashukuru Mungu akupe nguvu, Mungu akulinde, Mungu akuepushie na hatari zote zinazoonekana zisizoonekana. Ina maana huko mnatembea na vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya kibinadamu. Kwa hiyo moyo ni moyo wa upendo ambao mliufanya na usirudie nyuma, uendelee. Ina maana haya ni matunda ambayo mnayoipata kule, ilibidi na sisi tukule kwa matunda na kazi ambayo mnayoitumika. Mjina Yesu Kristo, amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Mama Salima Hamisi. Ninga kuleta asante na shukurani kwa ndugu zangu na baba yangu. Kwa mambo yote mmetufanyizia hapa, tunamshukuru Mungu. Kila mwaminifu wote alio hapa anapokea na anaridhika. Mungu akusaidie mama. Sisi hapa tunataka kwenda kumulima. Hiyo hiyo roho gisi ulitusaidia hapa na ndio gisi uzidi tena kutusaidia si wa ndugu zako. Tuelekea hapo Dodoma mama yangu. Mungu akubariki sana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mie hapa naitwa Mama Jenny Serafe. Niko mama wa Beteli pale. Yaani tunashukuru sana kwa upendo wenyewe ulifanya mama yangu na baba yetu. Yaani Mungu sijua tu, yani tuko napiga magoti basi. Mwile matunda 9 kabisa tunaangalia muna upendo kabisa. Haleluya.
Amen.
Ile upendo kabisa ilikuwa kabisa. Tunashukuru kwa yote mjina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio Wakongomani tu. Sio Wakongomani tu. Hii kanisa inashiriki watu wote.
Ndiyo.
Na mimi pia kwa majina naitwa Habyarimana Jamali, na najua mnasikia majina yangu iko tofauti na majina yenu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeshukuru sana watu wote, nafsi zote ambazo zilikuwepo hapa wakati wa mgao, ni furaha, ni furaha tele. Tunashukuru sana waheshimiwa ambao mmetufikiria, muendelee kutufanyia hivi, msikose kuendelea kufanya hivi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.